Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutabiuna al-a'izza, awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu wafuatiliaji wa kipindi hiki maalum kabisa cha Njozi Yako Mali Yako, Njozi Yako Mafanikio Yako. Leo na jambo kubwa kabisa ninalotaka kukufikishia katika njozi ambazo tunazopata kuziota, miongoni mwazo nayo tunaita almashi au mashi fil manami, kuota unatembea katika njozi yako. Umelala unaota unatembea ndani ya njozi yako. Ni nini maana yake? Haya na mengine makubwa nitaendelea kukuletea kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Lakini nikuombe hapo ulipo, jitahidi hapo chini ya kio chako cha simu yako, chini ya video hii kuna maandishi mekundu hayo, yabonyeze, yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze. Itakuwa umekwisha jiweka katika mazingira mazuri ya kuwa kila video zinapotoka nzuri zenye mafunzo mazuri yake Allah tabaraka wa taala na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam utakuwa unayapata kwa hurma na utukufu wake tabaraka wa taala insha Allah. Ikhwani, ndugu zangu, njozi ya kuota unatembea ni njozi miongoni mwa njozi ambazo zinazowasumbua sana baadhi ya ndugu, jamaa na rafiki zetu. Kwa hiyo kabla sijakuletea tafsiri yake, kwanza tupate maneno yake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kuhusiana na njozi, namna gani alivyozithibitisha katika kitabu chake Subhana. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno yake matukufu kabisa ndani ya kitabu kitukufu kabisa katika ulimwengu huu cha Qur'ani, akielezea njozi ya Mtume Yusufu alayhi salam. Yusufu kapata kuota, anasema e baba yangu, mimi nimelala nikaota, nimeona usingizini nyota 11 na mwezi na jua vikinisujudia. Baba yake naye alipoambiwa maneno haya, naye akajua mwanangu huyu anaenda kuwa ni mtu mkubwa sana katika maisha ya hapa duniani. Ana jambo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamwandalia katika maisha yake, na ili liweze kutokea na liweze kutimia kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, nimtahadharishe mwanangu kutokana na hasadi za watu, vijicho vya watu. Manake hata ndugu naye anaweza kufanyia hasadi akakuhasidi, subhanallah. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema innal hasada taakulu alhasanati kama taakulu an-nar alhataba, kama taakulu an-naru alhataba. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika hasadi ni mbaya sana. Hasadi inakula mema ya mtu, inatafuna mema ya mtu, inatafuna mazuri ya mtu hasadi, kama jinsi moto unavyotafuna kuni. Subhanallah, ya salam. Kwa hiyo mzee Yakubu akajua kabisa mwanaye atakuja kufanyiwa hasadi na ndugu zake, atakuja kufanyiwa vijicho na ndugu zake, kwa sababu tu yale mazuri ambayo Allah tabaraka wa taala anamwelekezea kwenda kuyafikia. Na haya yote Hawa ndugu hawezi kuyafanya kwa sababu wale ndugu watakuja kuingiwa na sheitani, na sheitani atakwenda kuwaamrisha kufanya hasadi na vijicho kumfanyia ndugu yao, kama jinsi tunavyoona sehemu za aina mbalimbali, ndugu, jamaa, rafiki wanafanyiana hasadi wao kwa wao. Huyu anamhasidi huyu, huyu anamuonea huyu na kadhalika. Subhanallah, ni hatari sana. Kwa hiyo mzee Yakubu ili kumlinda mwanaye kutokana na hayo yanaweza kufanywa na ndugu zake, akasema la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, mwanangu usije kuwahadithi ndugu zako hii njozi, kwa sababu unapowahadithi ndugu zako watakuja kufanyia vitimbi vya hali ya juu, na hivi vitimbi hawatovifanya wao kama wao tu, bali ushawishi yani, waswasatun shaitan, watakuja kushawishiwa na sheitani kuweza kufanya mabaya hayo. Na ndio maana mzee Yakubu akamalizia akasema, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Na Mwenyezi Mungu atulinde kutokana na shari za sheitani katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu atupe mioyo iliyokuwa khalis. Pindi unapoona mafanikio ya mwenzako, basi mkunjulie moyo wake. Unapoona mazuri ya mwenzako, mkunjulie nafsi yako. Hata kama ikiwa ni mdogo wako, mkunjulie nafsi yako. Hata kama ni rafiki yako, mkunjulie nafsi yako. Ndivyo Allah tabaraka wa taala angependa kuona watu tunaishi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo njozi, ndugu zanguni, ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ni kitu ambacho kinachoenda kumwelezea mafanikio yake ambayo anaenda kuyapitia katika maisha yake. Na hii iwe ni fundisho hata kwa sisi ambao si mitume wala si manabii wala si lolote kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, bali tunasubiri huruma yake Subhanahu wa Taala kwa mengi tunayomkosea. Basi pamoja na hivyo, utakapopata njozi yako, yarhamukallah, jitahidi kuilinda njozi hiyo na uweze kuifuatilizia, kwa sababu kuna bishara au kuna mazuri, yawezekana kuna mazuri makubwa sana ambayo Allah anakuelezea katika njozi yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na leo nitakuelezea njozi ya kuota unatembea ukiwa katika njozi yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasema ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea hali ya kuwa kanyooka vizuri kabisa, yani hujapinda, yani umenyoka vizuri ukiwa unatembea, lakini ndani ya usingizi wako, ndani ya njozi yako, basi tunasema njozi hiyo inakujulisha ya kwamba unatafuta sheria ya Uislamu na utapata kheri kubwa sana huko unakoelekea katika maisha yako. Hiyo ni maana yake ya kuota njozi ya kutembea usiku katika njozi yako. Ama tunasema njozi nyingine ya kwamba mtu anapolala kisha akaota ya kwamba nukta ya pili tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea masokoni, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba ukajiona tu unatembea sokoni, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba wewe unatembea na usia katika maisha yako. Yaani kuna usia fulani ambao uliohusiwa aidha na baba yako na mama yako na wengineo ambao wanaopata kutoa usia ambao ule usia utaweza kumtia katika dhima. Basi unaambiwa usia unatembea nao, maanake jitahidi kuutekeleza usia uliopata kuhusiwa. Maanake ni makumbusho yalikuwa mazuri haya, kama jinsi mtu anavyoweza kuota nadhiri au akawa pata kutoa nadhiri lakini akawa bado hajaitekeleza. Ama nukta ya tatu ya kuota njozi ya kutembea usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea hali ya kuwa anaogopa ogopa, yani unatembea huku unaogopa ogopa kama kwamba kuna adui kana, yani hivyo, yani unakuwa ni muoga muoga katika hali ya utembeaji wako. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaondokewa na shida, utaondokewa na dhiki, utaondokewa na shida, utaondokewa na dhiki. Kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi. Lakini pia nukta ya nne ya kuota njozi ya kutembea, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea haraka haraka katika njozi yake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utanusurika kutokana na maadui zako.
Utanusurika kutokana na maadui zako. Ama nukta nyingine ya njozi ya kuota unatembea usingizini katika njozi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea nyuma nyuma, yani yuko nyuma nyuma, kama vile anajificha ficha nyuma ya watu, yuko nyuma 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 nyuma, yani hali za namna hiyo. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Nasema hali yako ni mbaya sana na vitendo vyako ni vibaya sana. Hali yako ni mbaya sana na vitendo vyako ni vibaya sana. Ndiyo tafsiri ya njozi yako hiyo. Ama nukta ya saba ya kuota njozi ya kutembea usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea kwa kujidai, anatembea kwa kujifahari, anatembea kwa kujigamba, anatembea kwa midundiko ya kadha wa kadha, basi tunasema njozi hiyo inakujulisha kwamba utaharibikiwa na dunia yako na akhira yako imeharibika. Utaharibikiwa na dunia yako na akhira yako imeharibika. Maadamu upo katika hali ya uhai, basi mrejee Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ili kuitengeneza dunia yako na ili kuitengeneza akhira yako kwa utukufu wake Subhanahu wa Taala. Lakini pia nukta ya nane ya kuota njozi ya kutembea usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota anatembea kwa miguu mingi, yani mtu huyu ana miguu mingi, anakuwa anatembea nayo kama mdudu fulani vile, akawa na miguu mingi anatembea usingizini, basi njozi hiyo inamjulisha utapatwa na upofu. Tunasema utapatwa na upofu na utahitajia atakayekuwa akikutembelea, utahitajia atakayekuwa akikutembelea, kwamba utakuja kupatwa na mgeni au mtu fulani atakuja kutembelea na utaanza kutoa mahitaji yako kwake au shida zako kwake. Ndiyo maana ya njozi hiyo ya kuota una miguu mingi unatembea. Ndugu yangu, biidhnillahi yarhamukallah, niishie katika nukta hii ya nane ya njozi ya kuota unatembea. Kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala atujalie kheri, na siku nyingine nitakuja kuweka mwendelezo wa njozi hii ya kuota unatembea katika njozi yako au katika ndoto yako. Lakini pia nibaki kukusisitiza kwamba ndani ya channel yetu hii, hapo hapo kabla hujaondoka, chini ya picha hii kuna maandishi mekundu hayo upande wako wa kuliani yameandikwa subscribe, yabonyeze hayo maandishi, kisha itakuja alama ya kengele, pia ibonyeze hiyo kengele, na hapo utakuwa umejitengenezea mazingira ya kuwa unafikiwa na video zetu kila zinapotoka katika channel yetu hii pendwa kabisa, kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na pia jitahidi kuisambaza linki hizi ili na wengine waweze kupata faida kubwa kwa uweza wake subhanahu wa taala. Inshallah, ni mimi ndugu yako Shekh Hamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.